Mananasi ikifika nani time ya kuvuna mengi, mimi nililima mananasi kwa wakati fulani for fun, karibu sijui eka 15 20 mananasi niligawa huku hapa Hamna soko.
Hamna soko.
Kwa hiyo.
Wakulima wote wanaleta mihogo yako kwenye hilo soko. Wakishaleta kwenye soko, tunakuwa tumeweka bei ambayo watakuwa wanauza kilo moja ya muhogo ni bei gani, na tuwe na sheria ndogo ndogo ambazo haziruhusu mgeni kwenda vijijini kununua mazao. Manake mwisho wa siku ni kwamba wewe fikiria, mtu anahangaika kulima, kupalilia, kuvuna, halafu mwisho wa siku kilo moja ya muhogo shilingi 250, kilo moja ya muhogo shilingi 300. Wewe Mheshimiwa DC unaionaje hiyo?
Sisi kama halmashauri au kwa maana kama wilaya hatukuwa na strategy zozote za kutengeneza soko la kwamba tuweke sehemu moja, tu centralize sehemu moja ili watu ndio iwe ni sehemu ya kununulia hiyo soko. Lakini utaratibu huo kufuatia na maelekezo ambayo tuliyapata, tumeanza kui-strategize sasa, kuiwekea mikakati mizuri kwa maana kwamba tuweke vituo vya kununulia na turuhusu tena magari kutoka nje kwenda moja kwa moja kwa wananchi. Kwa hiyo kuna points ambazo tumeona kama is a collecting point. From there mtu kutoka nje anakuja kununulia kutokea pale center ambazo tunaziidentify.
Kata hii kuna kilimo kikubwa sana cha muhogo na wakulima wengi wanategemea kupata kipato kupitia zao la muhogo. Changamoto tu ipo kwenye soko kwa maana ya kuwa na bei yake iko chini sana. Kwa sasa hivi kilo moja ya muhogo inauzwa shilingi 250 mpaka 300. Inategemeana na mteja amekuja na anahitaji kiasi gani muhogo kwa wingi ama wateja wako wangapi kwenye hilo soko. Kama wakiwa wengi bei inapanda kidogo, lakini akiwa ni moja moja bei inashuka sana. Wanaokuja kununua hapa wengi sana ni watu kutoka nje. Wanakuja wengi sana kutoka nchi ya Rwanda na Burundi. Kwa Watanzania ni wachache sana wanaokuja kununua muhogo hapa.
Kwa hiyo bei inabadilika kutokana na wateja wakiwa wengi, bei inapanda kidogo.
Ndio.
Wateja wakiwa wachache, bei inateremka kidogo.
Ndio.
Na hawa wageni wanapokuja wanakwenda mpaka mashambani kununua, kuna sehemu ambayo wanakufika wananunua, kwamba kuna sehemu wakulima wanaleta mazao yote pamoja alafu wanauza kwa pamoja.
Hapana, hao wageni wanapokuja kununua wana mawakala wao, madalali wanawakabidhi fedha, basi wale wenyeji wa humu ndio wananunua muhogo kwa mkulima, alafu wanakuja kumuuzia huyu tajiri. Kwa hiyo fedha wakizileta wanamkabidhi mtu ambaye wanamwamini, ananunua muhogo tani anazozihitaji, kisha yule mfanyabiashara anakuja kuchukua kwa dalali aliyemkabidhi hiyo fedha. Ndivyo wanavyofanya.
Ndugu zangu, nchi yoyote ile ambayo raia wa nchi husika wanapitia umaskini uliokithiri, sababu ni wananchi wa nchi husika ardhi sio ya kwao, kwa sababu msingi wa riziki wa mwanadamu ni ardhi. Kwa hiyo ukimnyang'anya mwanadamu ardhi, tayari umemnyang'anya riziki yake. Kwa hiyo sehemu yoyote kuna umaskini uliokithiri, raia wa sehemu husika ardhi sio ya kwao. Anzia Marekani, nchi iliyo wa programu watu wengi sana waiamini kwamba ni nchi nzuri kuishi mwanadamu. Fanya uchunguzi mwenyewe, nisikuelezee sana. Siku hizi kuna ma AI, kuna ma Facebook, kuna ma Instagram, kuna ma YouTube, kuna ma TikTok, yatakupa picha raia wa Marekani wanaishi maisha gani. Njoo Umoja wa Ulaya, kwa sababu hawa ndio vinara wa kutuhubiria maisha bora. Ni maisha ambayo tutayaishi tukiiga misingi na mifumo yao. Sasa kwa kupitia msingi wa kunyang'anya raia ardhi, ndivyo unaweza ukatengeneza umaskini kwenye jamii husika. Kumnyang'anya raia ardhi, unajua kuna wengine wana akili ndogo, labda maskini ya Mungu shule hawakwenda, wengine labda walienda shule ili wakawe Tanzania One, hawakuisoma shule kuipata elimu ya kujiadjust kwenye dunia. Wanafikiri unavyonunua ardhi ukapewa ni yako. Ardhi ni yako kama soko la bidhaa unayoilima kwenye ardhi pia ni la kwako. Anayetawala soko la mazao yako ndio anayetawala ardhi yako, ndio anayekuamulia upande hichi au usipande hichi. Wale tulioenda shule kidogo tunajua moja ya sababu kubwa ya vita ya Majimaji ni akina Kinjekitile kulazimishwa kuzalisha mazao ambayo walikuwa hawayataki. Sitaki niende huko. Nije sasa kwenye huu msingi wa umaskini kwa Watanzania ni namna gani unavyotekelezwa. Kusaga, tajiri mkubwa sana Tanzania maarufu, anadai alipanda mananasi akavuna heka ngapi? Heka 20 15.
Heka 15 20 akavuna, akakosa soko, akagawa. Ukweli ni upi? Kusaga ni bepari. Kwanza ujue, kwa tumdefine vizuri. Kusaga anataka kutubaka akili zetu wa Tanzania kwamba tulishindwa kula mananasi yake ya eka 15 20, au alipewa ofa na madalali wa wakati huo akaona ni dharau kuuza mananasi yake katika bei ambayo haiendani na gharama aliyoitumia kwenye kuzalisha. Kuna mawili. Aidha alipewa ofa ambayo ilikuwa kinyume na madalali, kinyume na gharama alizozitumia kwenye kuzalisha. Hiyo ndiyo scenario number 1, naweza nikaiamini. Twende kwenye msingi kwamba hii ardhi ni ya Watanzania. Kusaga amelima mananasi yake eka 15 20. Wakati analima anaona kabisa, anaingia mtandaoni anajua kabisa kwenye soko la Jeshi la Kujenga Taifa nanasi moja ni kiasi kadhaa. Mananasi yake akakomaa, akawaita Jeshi la Kujenga Taifa kwenye mwavuli wa hybrid economy, sio kwenye mwavuli wa sasa watu wamegawana nchi ya Tanzania. Kumbuka ninavyozungumza hapa, ardhi ya Tanzania watu wamegawana. Kwenye mwavuli wa hybrid economy anawaita JKT, mzigo wangu wapo mkauze, hela yangu mtanitumia. Kazi ya JKT ikawa ni kuvuna mananasi aliyoyalima Bwana Kusaga. Wanaandikiana tu, mananasi yakiuzwa hela yake anawekewa kwenye akaunti yake ya benki. Kusaga anataka kutubaka akili kwamba Watanzania walishindwa kula mananasi yake kweli. Ukisikiliza hii podcast nzima, kuna sehemu Kusaga anasema amepata kibali cha kuuza maharage China kwa msaada wa rais. Niliwaambiaje Watanzania? Msingi wa matatizo ya Watanzania tunayopitia kwa sasa yalidraftiwa na Mwinyi. Lazima niongee vizuri tujue tunadaije haki ya umiliki wa nchi yetu. Matatizo ya sasa, the current problem was designed during Mwinyi regime. Kipindi cha Mwinyi akiwa madarakani ndio matatizo tunayopitia. Well and good, Mwinyi hakuwa na plan B. Ikabidi tuingie kwenye demokrasia na ubepari wa kinafiki. Lakini wakati tumeingia kinafiki, watu wakaturarua rarua kama sijui nisemeje, yani wakatugawagawa, wakaribu benki, wakaribu kila kitu. Lakini officially ndio maana yule mbunge kule bungeni anakuambia nchi ya ujamaa na kujitegemea. Yule ni mnafiki. Badala ya kusema ukweli anajaribu kutuchezea akili yetu. Hatuko kwenye ujamaa na kujitegemea, tuko kwenye ubepari tena wa kishetwani. Ndio maana mpaka dawa feki zinaingizwa nchini, manake tumeuzwa like never before. Kwa hiyo matatizo tunayopitia kwa sasa was manufactured by Mwinyi. Hakuwa na plan B, tunamsamehe na ameungama dhambi yake. Je, bado sisi ni wapumbavu hatujui matatizo yanayotutafuna? Kusaga, kama una akili ungekuja na solution basi tufanyeje? Au unataka ulime utukadirie bei unavyotaka wewe? We need hybrid economy. Twende Kigoma. Vijana wamelima miogo yao, ardhi ni yao kama wengi wanavyoamini kwamba ardhi ni yao kama unavyoamini. Wamevuna muogo wao, dalali anapanga bei. Ardhi sio yako Mtanzania, as long as financial infrastructure is not yours. Yani kama mfumo wa fedha sio wako, ardhi sio yako wewe. Yani Watanzania wote tunashindwa kununua muogo wa Kigoma. Tuko bize kula mikate na ngano sijui za GMO sijui zinatoka wapi. Tunashindwa kuhubiriana chakula bora ni muogo wetu na sio ya GMO yanatoka sijui nchi gani. Biashara ni kuprogram watu akili pia. Tunakula uchafu wa kupindukia katika nchi ya Tanzania kwa sababu ya programmed tule hivyo vyakula. Alafu tunaacha vyakula vyetu bora. Nilifundishwa 2003 niko form 3, mwalimu wangu alinifundisha magonjwa hutengenezwa. Sikumwamini mwalimu wangu mpaka nimekuja duniani. Usione unaamka asubuhi unakula vyakula fulani wakati the real food huli. Sasa hawa ndugu zangu wa Kigoma, mkuu wa mkoa na kabineti yake wanaongea siasa, hawana hata solution kwa sababu sijui hawajui dunia inavyoendeshwa. Jeshi la Kujenga Taifa lina masoko yake across the country. Wanajua ni wapi huu muhogo tutaupeleka kwa Watanzania wenzetu wakala. Haiwezekani mtu uvune muhogo uuze kilo 250, 300. Hao ni madalali wanaoamua. Na probably I'm sure wanakwenda kuuza mara tatu mara nne zaidi. Ndugu zangu, mimi na marafiki madalali walichoniambia, kama pepo ipo hawawezi kumuona Mungu kwa faida wanayoitengeneza. Suluhisho la matatizo haya ni hybrid economy, uchumi ambao na Watanzania watakuwa na sehemu ya umiliki wa nchi yao. JKT ni ya kufanya mabadiliko. Tunahitaji JKT MIC, mabadiliko, maendeleo ni roho mbaya. Kumbuka lazima tujiandae. We need JKT MIC. JKT ya kutengeneza viwanda vyake vya silaha pia. Na tunahitaji JKT ya sisi tunaolima, tunao manufacture vitu mbalimbali.
Tutengeneze soko letu, tuwe na JKT Center every region. Mtwara wana JKT Center, kila mkoa una JKT Center, unazalisha unapeleka pale. Kazi ya JKT ni kuvi supply mikoa yote. Kuna ngogwe ziko Iringa, labda Mtwara hawana ngogwe, zinapelekwa Mtwara. Kuna ngogwe ziko, kuna nyanya ziko Moshi, labda Singida hawana nyanya, JKT inachukua inapeleka Singida. Unalima kitu, soko lake unaliona mtandaoni. Tumeshafika hapo. Huyu Kusaga kajuaje kwamba nikipeleka maharage China nitauza? Kusaga ni genius? No, anaijua dunia ya kishetani shetani akajiingiza huko. Watanzania, watu wanagawana ardhi yetu. Tukumbuke ya bungeni, yule bwana alikuwa anazungumzia vitalu vya kufuga samaki, anakuambia Wazambia sijui wa China wanakuja na fedha kwenye mabegi wanakuja kuwekeza. Sisi tukienda kwenye benki zetu kuomba mikopo ya riba nafuu hatupati. Unakwenda kwenye benki gani? Kuna benki ya Kitanzania? We are not stupid wa Tanzania. Tuongee ukweli na tusiongee like ngonjera za umbea. Mtu akiwa anaongea matatizo ya nchi aongee na solution basi. Watu wako busy kuongea matatizo kama wabunge ambao wakiwa bungeni hawawezi kukemea fedha wanazolipwa za laana na sio haki kwa fedha wanazolipwa, lakini wakuja redioni wanaongea hizo fedha ili kutuchochea sisi tukachome sijui lile bunge. Wabunge, mnapokujaga kwenye interview mbalimbali na kutuambia kwamba mnalipwa mishahara mingi, lengo lenu ni nini? Tukalichome bunge kama Wakenya? When you speak the problems, come up with the solution. And if you are MP, bring your matter to the MP building. Watanzania, watu wasituchote akili kwamba hatuelewi dunia inavyo pasuka pasuka. Msingi wa umaskini wa Watanzania, ardhi sio ya kwao, kama ilivyo wale walala nje wa kule Marekani. Mtu anaishi kwenye gari. Unaweza kuanzisha familia unaishi kwenye gari. Marekani hiyo. Mtu analala kwenye gari, ndo maisha yake. Ndio maana vijana wakinunua nyumba wanatuonyesha kwamba ni big deal. Kumbe walishanyang'anywa umiliki wa ardhi huko Marekani. Watanzania, ulichokiona Kigoma, alichokisema Kusaga ni matokeo kwamba hii nchi ya Tanzania sio ya kwetu. Hatujashindwa kula miogo ya watu wa Kigoma sisi wa Tanzania. Hatujashindwa kula mananasi ya Kusaga sisi kama Watanzania. Ila kwa sababu tumegawanywa vipande vipande ili tutafunike kirahisi. Alisema nani huo mfano? Mama yetu. Mama yetu anajua tunavyoteseka, lakini hajui atusaidieje kwa sababu kama vile hatujajitambua. Yes, katiba iko wazi, mama anaona tunavyoumizwa. Sio kwamba rais hajui tunavyoumizwa. They know, but they are afraid. Wanaogopa kutupeleka kwenye mabadiliko sahihi kwa sababu wao wamewekwa pale kusimamia misingi ya mabepari. Lakini tukiamka tukiwaambia tumejitambua, nao watawaambia wale mabosi wao, hey, hawa watu wameshajitambua, tufanyeje? Lazima tuwape wanachokitaka. Lakini mnazungumzia maridhiano ya kisiasa. Maridhiano ya kisiasa si ndio wanaotafuna wa Kenya? Tanzania, let's not be stupid. Let's not be stupid like the other democratic capitalist country. Nchi nyingi za kibepari na kidemokrasia zimejaa upumbavu kwa sababu watu wako programmed kwenye upumbavu kwa kutumia media na mfumo wa elimu wa shule. Si nimepita huko naongea kwa ushahidi. Mfumo wa elimu wa Kitanzania naujua, maudhui ya media za Kitanzania nayajua. Watu hawawezi kuhubiri ukweli, kuamsha Watanzania haki yao iko wapi, kwa sababu most of the media ni za mabepari kutupumbaza. Wanatumia media, maudhui makubwa ni haki ya kuabudu, haki za wanawake, na nimefanikiwa nikamjengea mama yangu nyumba. Hizo ndizo story nyingi kwenye media za Kitanzania. Kanisani, Yesu atakupa kila kitu. We tulia tu. Ndoa nzuri, mafanikio, yes, Yesu, kila kitu kiko kwa Yesu. Mpaka kiwanja kiko kwa Yesu. Shuleni, faulu PCM, PCB tukupeleke New York. Hebu kusanya hayo maudhui yote, unatengeneza kizazi gani? Huku watu wanagawana ardhi yenu, wana install ma AI, wanavuna kahawa, wanapakia kwenye ndege, wanapeleka kwao. Msingi wa umaskini, ardhi sio yetu. Na ardhi sio yetu kwa sababu mfumo wa kifedha sio wetu. Tunahitaji common market ya Watanzania. Wana uwezo wa kuuza bidhaa zao bila kucompromise na dalali. Inawezekana? Inawezekana vizuri kabisa. Tunahitaji hybrid economy. Watanzania, dunia inabadilika. Dunia haibadiliki kwenye democracy na uhuru wa kuabudu. Dunia inabadilika kwenye uchumi. Watu wana vita wanazoziona zote Mashariki ya Kati, Ulaya Mashariki, ni watu wanataka kumiliki ardhi za nchi nyingine. Yaani ni mabepari bado wanatamani kuimiliki ardhi ya Urusi na ardhi ya Iran. That's the bottom line.
of everything unayoona Mashariki ya Kati na Ulaya Mashariki kwa Urusi. Wakishindwa kuimiliki ardhi yako kwa kutumia mfumo wa kifedha, wamekuletea World Bank, sijui IMF, inawapa kina Kusaga walime wanavyotaka, wakauze China, India, wapi. Kwa sababu mabepari wanapenda kutrade wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana Nyerere hakuruhusiwa kuuza kwenye soko la dunia. Lakini tunakoelekea, unavyokuwa na bidhaa, mtu akuangalii wewe ni bepari, ni serikali ya nchi husika, wao wanataka bidhaa wakupe. Yaani vurugu zinazokwenda kutokea, hizi vurugu zikitulia tu, dunia iko sehemu salama sana. Sasa tusipojitambua, watu wanatugawagawa tu kwa kutumia hizo financial infrastructure zao. Tunaelekea kwa Afrika Kusini na kwa Marekani. Unazaliwa right away wewe ni maskini. Tanzania, msingi wa maskini, ardhi sio yetu, kwa sababu mfumo wa fedha hatujautengeneza wa kulinda ardhi yetu. Tunahitaji hybrid economy. Tufute hizi aibu za kina Kusaga na za Kigoma. Watu wamelima miogo yao eti hawana soko. Huyu anakuambia amelima mananasi amekosa soko. We are not stupid like they wa Tanzania. Sisi sio wapumbavu kiivo, tunaijua dunia. Sio dunia ile tuliyofundishwa darasani kwenye historia ya civics na GS. Ni dunia iliyo uchi wa mnyama, kwamba capitalism and democracy has failed already. Wanaohubiri hayo mambo kwao kukoje? Chunguza alafu je unipe jibu. Tuelimike, sio wasomi.